Taarifa hii inatokea hapa katika kijiji cha Gumba kilichopo Kibaha mkoani Pwani. Ni taarifa kuhusiana na kifo cha Bakari Rashidi, mkazi wa kijiji cha Gumba ambaye ana umri wa miaka 61. Bakari amefariki dunia kwa madai ya kwamba amepigwa na mwanajeshi kwa tuhuma za kuiba kuku. Tumezungumza na ndugu wa marehemu Bakari na wamezungumza namna ambavyo tukio hili lilivyojiri tangu pale ambapo Bakari alituhumiwa kuiba kuku mpaka pale ambapo mauti ulimkuta.
Baada ya taarifa nikawa nafanya tu shughuli zangu, baada kama dakika 5 hivi nikanyanyuka, itabidi nielekee nyumbani upande wa kwa mama. Kwenda tena hatua kama kadhaa tu kutoka pale barabarani, pembezoni mwa barabara nikamkuta mtu analalamika. Kumulika tochi kwa sababu ilikuwa usiku mida kama saa 2 kasoro. Namulika tochi hivi, we si babu hapa unafanyaje? Nimeumia. Umeumia na nini? Nimepigwa na nani? Mwanajeshi. Baada hapo tena akawa anakoroma. Itabidi sasa mimi nirudi nyuma nikimbie.
Kwenda kwa daktari kweli amethibitisha bwana babako amefanyaje? Amekufa. Tuna kawaida kumuinamisha hivi mpaka anagusa magoti, lakini yule kwa bahati mbaya hakugusa. Japo sio lazima kuvitoa hivi, lakini kwa sababu ni tukio ambalo limetokea, lazima nilielezee. Hakugusa magoti. Yaani hata ustazi kasema hii tumboni kuna nini? Matatizo, kwa sababu sisi tunapomtoa lazima uguse nini? Magoti. Lakini tumwache hivi hivi, tukafanyaje? Tukarudisha. Tukamlaza ikiwa hajagusa hapa magoti. Tumbo hapa haikuwa laini. Kwa maana uhakika kwamba alipewa cement ni upo baada kuona vile vitu na kutogusa pale. Palikuwa na weupe weupe mdomoni. Vitu vyeupe vyeupe vinatoka. Kama uji fulani hivi unatoka.
Mtuhumiwa bado yuko ndani?
Bado yuko.
Aha. Wanasemaje kule?
Hakuna wanachokisema, ndio wanasema bado wanaendelea na uchunguzi.
Haya.
Abdalla Changarapilo ni mwenyekiti wa kijiji hiki cha Gumba na hapa anazungumzia namna ambavyo alipokea taarifa hizi za mwanzoni kabisa pale mwanajeshi alipomlalamikia kwamba ameibiwa kuku akiwa na mtumwa huyu, huku akidai ya kwamba ni kweli mwanajeshi alikiri ya kwamba amempiga Bakari ili Bakari aweze kuwataja wale ambao ameshirikiana nao na aseme kuku alipowaficha.
Kwa fikira zangu za haraka haraka nilijua labda walimkuta pale pale kwenye lile tundu la kuku. Lakini baada ya mahojiano ikaonekana kwamba pale hakuiba kuku. Ina maana kamkuta kwenye sherehe huko ya ngoma ya mwenyekiti wa kitongoji.
Ulivyogundua kwamba akampiga na akakiri kwamba amempiga kwa sababu ya kutaka aseme, ulimwambia kwamba ulichokifanya sio kitu sahihi?
Nilimwambia hiki ulichokifanya sio kizuri. Ina maana hapa hata tukienda sehemu yoyote huyu hatia hana. Akasema basi mimi kwa sababu yeye mwenyewe hana tabia hiyo, na kwa sababu alisema kwamba kuna watu anawataja, mimi kesho nipate taarifa za hao watu wengine wanaiba.
Tumempata pia kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Wankyo Simon ambaye amethibitisha ya kwamba ni kweli anazo taarifa hizi za mwanajeshi kudaiwa kumpiga Bakari hadi kupelekea kifo chake, na amesema pia tayari kesi hii imepelekwa mahakamani.
Mwanajeshi wa Sangasanga huyo bwana Chibumba Matete Rugora
Ndio.
alimkamata huyo mzee mmoja anaitwa Rashid nani, Safari Rashid,
Bakari.
Ndio.
kwa tuhuma kwamba anamwibiaga kuku, wakaanza kumshambulia akampiga.
Ndio.
Mtoto wake huyo mzee alifariki. Tumemshikilia mwanajeshi, ameshapelekwa mahakamani. Kwa hiyo ishi iko mahakamani sasa hivi. Mkazi kibaba
Ndio.
akituhumiwa na mauaji.
Oh. Hii ni AyoTV na millardayo.com kutoka hapa kwenye kijiji cha Gumba. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Muli TZA na Cosmas TZA.